Tangu jana usiku amehama, wamegombana na baba mwenye nyumba, hataki kulipa kodi, kabebesha na virago juu kaondoka hiyo usiku. Kwa hiyo ndo kama hivyo, yaani ilitokea ugomvi mkubwa humu ndani. Hataki kulipa kodi, kaondoka na hiyo hela ya kodi yenyewe kashasamehewa.
Mungu wangu, sasa mimi nitafanyaje?
Nakushauri kama una namba yake mpigie simu, unaweza ukampata, lakini ndo kama hivyo.
Mimi hapa ndo napopagawa, yaani nachanganyikiwa mimi. Kila napoenda majanga, kila napoenda kutafuta msaada, msaada una
Ah, kamjomba.
Ah, mjomba.
Vipi?
Ah, safi mjomba.
Vipi akajafika huko?
Ah, sasa mjomba, wewe nadhani angefika hapa ungenikuta mimi niko hapa nje?
Na ukakapigia kasimu kanasemaje?
Ah, kila nikimpigia simu ana kazi tu ya kunidanganya. Mara ananiambia sijui niko wapi, mara niko wapi. Nikienda hiyo sehemu tena simkuti. Yaani mpaka najiuliza kwa nini ananifanyia hivi? Kwa mwisho wa siku nimeamua tu bora nije kumsubiri nyumbani mpaka atakaporudi.
Ah, pale si alikwambia yuko kwa kina Mina, sijui Minya.
Yaani mjomba, nadhani basi huko kwa kina Mina aliposema yupo. Mimi nimefika mpaka kwa huyo Mina. Nimefika pale namuulizia Mina, anasema ana wiki hajawahi kumuona kabisa. Na hajafika pale kwake, anaishia kuongea tu kwenye simu. Sasa kwa nini anafanya hivi?
Kale nako
Yaani kwa nini mimi sielewi?
akajitambui kale.
Lakini mjomba, mimi yaani nahisi kuchoka, nahisi kuchanganyikiwa.
Twende ukalale nyumbani basi.
Mjomba, mimi nikapumzike kule wakati nina kwangu. Hapa nikapumzike kwa nini? Mimi namsubiri hapa hapa mpaka aje.
Najua kale nako katatizo kake akajitambui. Yaani akajitambui kabisa. We mke wa mtu umeweka makope kama vile kuti la mnazi, yani kikiri kikiri nyingi. Ah,
Yaani mjomba, mimi mpaka nashangaa. Yaani mwanamke kama yule alitakiwa kugundua kabisa kama mume wangu alikuwa yupo.
kamerudi.
Na sasa hivi amerudi na alikuwa yupo ndani ya miezi mitatu. Lakini sasa hivi nimefika tena bado ananizungusha jamani.
Basi pale ulivyoondoka na kaasira nikasema ah, unajua maamuzi ya kaasira sio mazuri, ngoja nifuatilie huko. Sije ukambomoa kichwa bure mtoto wa watu yule. Alafu ikawa kakesi kengine. Ndio maana nikaja kukuona huko. Ila sasa cha msingi unajua ni uvumilivu tu. Maana wewe kavumilie, kakija tena sio unachukua maamuzi ya hasira. Kakija wewe ongea nako vizuri. Elekezaneni vizuri, mambo ya kubomoana bomoana haya sio mazuri. Watu wenyewe roho zao siku hizi wala sio za kama za zamani. Hazina uvumilivu, nampa mtu kakibao kanakupa. Basi haya mjomba, ngoja nitembee tembee hivi.
Hamna shida mjomba.
Haya.
Haya. Ah, yaani kweli kweli. Ah.
Wewe dada wewe. Mchana kweupe. Unafanya nini hapa?
Nimesimama tu hapa dada yangu.
Wewe acha jajajaja zako hapa. Unakuja kusimama kwangu hapa? Unajua nimelala kule ndani nikawa naweweseka. Ninaota ndoto nilikuwa makaburini. Kumbe nikajua kabisa kwamba nje kuna mchawi.
Mimi tena nimekuwa mchawi?
Wewe mchawi. Yaani mtu unazunguka kabisa na kuona unazunguka kabisa tena unaweka dawa kabisa, unanuia dawa, unanuia dawa. Dada, mchana kweupe. Sikiliza, kwetu tumeaga. Mimi nimeaga. Maana nimekuona tu, mara unasema mwenye nyumba asiolewe, sijui nini, unazunguka zunguka unazungumza. Nakwambia hivi, nikuolewa nitaolewa. Nakwambia dada, hapa nikwambia hivi, dawa zako hazijanipata kabisa kwa sababu nimekuona. Na nenda kamwambia aliyekutuma kwamba yule mtu nimeenda ameniona. Mwanga gani unakuwa na smartphone? Mwanga gani unakuwa mweupe?
Ha! Jamani we dada, mimi nimesimama tu hapa kwa amani. Sasa mimi nimwage dawa za nini jamani?
Sasa sikiliza, mimi nataka nikwambie kwa taarifa yako, mimi nitaolewa. Huu mtaa watu watacheza vigodoro, watu watavaa madira, mwingine atapasua hapa, mwingine atapasua hapa, mwingine atapasua hapa. Nakwambia mtaa huu, mtaa mzima watu watajua mimi nimeolewa. Nakwambia kuolewa nitaolewa. Tena ulivyofanya hii mwezi hautaisha hapo utasikia kuna harusi.
Basi nisamee dada yangu, mimi sikuwa na nia mbaya, naomba unisamee basi.
Nia mbaya ipo kwa sababu umeitaka wewe. Kuja kwangu unanifanyia wangu, unazunguka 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 unamwaga dawa, unazunguka unazunguka unamwaga dawa. Ulikuwa una ajenda gani na mimi? Ah! Ondoka. Rudi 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 kwanza. Rudi, chukua chota mchanga hivi. Ondoka dada, ondoka. Chukua mchanga hapo. Najua. Ah, beba mchanga, beba mchanga ondoke nao. Beba.
Dada, mimi sijaweka dawa hapa.
Ah, beba beba beba. Beba. Mwanga mweupe, beba. Mchezo na smartphone. Haya, nenda. Na zile ndoto zako zikakurudia wewe mwenyewe. Na kama ulipanga siolewi, na sasa naolewa sasa. Nakwambia nenda, nakwambia ninaolewa. Hapa mtaa mzima hapo watajua mimi nimeolewa. Yaani kuja kunirogea mchana. Yaani mchana kabisa anazunguka, anaroga, sijui nini nini. Nakwambia umechemka. Na ulipanga mimi nakwambia nitaolewa. Na ndoa itafungwa hapa, watu watacheza vigodoro, watu watakula ubwabwa, hapa watu watavaa vijela, mwingine atakichana huku, mwingine nakwambia nitaolewa. Fanta Passion, Pineapple, Energy drink, Shell, sufuria za bati.
Mina, naomba unisaidie, jua mimi ndo nakutegemea wewe. Naomba usiniangushe rafiki yangu. Yaani mimi ndo nayekutegemea wewe, sina mtu mwingine anayemtegemea. Naomba unisaidie. Mume wangu mwenyewe ni mkorofi kama unavyomjua. Naomba unisaidie rafiki yangu kwa hilo. Yaani maana sielewi hapa nipo nimepagawa. Hata sijui nafikaje huko nyumbani. Basi ndio hivyo shoga yangu, naomba unisaidie. Si unajua mume wangu mwenyewe alivyo mkorofi. Yaani mwenyewe hapa nipo sielewi. Yaani kichwa changu chenyewe kimepagawa. Sijui nafanyaje. Naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mjomba.
Mjomba.
Shikamoo mjomba.
Kuwa upate yako na we bwana. We vipi unahangaika na kakitu gani wewe?
Kwa nini mjomba?
Mume ukaja kwangu pale. Maona? Wewe unamdanganya huko kwangu, wewe kwangu umekanyaga lini mara ya mwisho?
Yaani mjomba iko hivi. Yaani mimi nilikuwa pale pale nyumbani kwako. Yaani nilikuwa bado kidogo tu niingie pale ndani. Sasa nikamwona rafiki yangu, yaani yupo kwenye hali mbaya, anaumwa, anajisikia vibaya, ikabidi nimpeleke nyumbani.
We dokta. We tatizo lako uongo. Na sasa hivi umeweka hayo makope hata mvua ikinyesha urowi.
Sasa mjomba, basi nilikuwa naomba unisaidie basi twende pale nyumbani ukaongee na mume wangu.
Nikaongea na mumeo niongee naye nini? Naanzia wapi? Naanzia wapi? We mwenyewe unadunda dunda kama kakitenesi. Eh? Yaani shida yako wewe uongo, uongo umekutapakaa mpaka kasura ukipaka mafuta hayakolei. Hata mafuta ya mgando yanapauka kwa uongo.
Sasa mjomba, naomba basi, yaani mume wangu kwanza unajua alivyokuwa mkorofi.
Eh.
Mimi hatunielewa mjomba, twende wote pale nyumbani.
Sasa kwa nini hautuliwi?
Mjomba, mimi mbona nimetulia?
Wewe umetulia unidanganya. Leo hii unasema nikusaidie mimi kipindi kile naumwa tika tika, nakwambia nipikie ugali na kanyama na kandimu na kapilipili na kachumvi. Ndio mbio nimekupa ka pasipoti. Leo hii nikusaidie na kusaidiaje sasa?
Basi mjomba, basi naomba unisaidie mjomba.
Sasa mimi nitakusaidiaje? Yule kaja nyumbani kwangu, umeona haja kukuta na umekadanganya uko kwangu. Nimeenda kwake huku ndio nimekakuta bwana, imekuwaje nimekatuliza tuliza, lakini kana hasira.
Basi twende basi, tukifika pale unaongea naye mjomba, wewe atakuelewa.
Anielewe wapi bwana? Hiyo inaitwa mwana kulifogeti, mwana kulitafuta, mwana kuligeti. Eh. Yaani mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Kwa hiyo mjomba.
Eh. Kwa hiyo mjomba.
Lakini mjomba, wewe ndo mjomba, naomba unisaidie.
Ah. Wewe unataka kusaidiwa?
Ndiyo mjomba.
Utatulia?
Kwa Mungu mjomba anakuapia, nisaidie, ndio tu pale ukaongea na mume wangu, Kila kitu kitakaa sawa mjomba.
Kwani una katatizo gani? Hebu nieleze.
Ah, sina tatizo lolote mjomba.
Ah, twende sasa nikakusaidie. Tangulia mwenyewe.
Sawa mjomba.
Yaani kama mwanamke kanarukaruka kama kitenesi bwana. Wewe umeolewa na kaaskari, tulia. Wako kabati. Unakaletea ujinga kabati.
Kwa hiyo mjomba, unasema huyu alikuwa wapi?
Aka bwana kamjomba kusema kale ka ukweli kale, ka ukweli hasa. Aka kalikuwa kwangu. Sema sasa nikakuletea kidogo masiara nione kaaskari kanalia. Nikakutingisha hapa akajafika wiki ya pili lakini kalikuwa kanakuja bwana.
Kwa hiyo alikuwa kwako. Sawa sawa.
Kalikuwa kwangu kamefagia pale kamepiga kadeki.
Kwa hiyo wewe ulikuwa kwa mjomba kule.
Nilikuwa kwa mjomba.
Ujue kasamee tu maisha yaendelee kama mwanzo bwana.
Basi sawa mjomba, mimi bwana nakuamini sana kwa sababu wewe ni mjomba wangu.
Ndio.
Siwezi kukutilia shaka katika lolote. Kama wewe umesema basi mimi nadhani limepita hilo. Ila mjomba, tuachane na hayo, hayo yashapita.
Haya yamepita eh.
Mimi bwana nilikuwa nimekuja na zawadi zenu.
Ah, unakata wapi?
Lakini hizi zawadi ni za watu wao.
Watatu.
Yaani wewe mjomba wangu, mke wangu kipenzi na mdogo wangu.
Ewa.
Kwa hiyo hizi zawadi zote zinatakiwa niwagaie nyinyi wote.
Sasa kamdogo kako kale kako wapi? Kale kanazurura, we ungegawa tu sasa hivi hapa kila mtu ape na chake.
Hapana mjomba, unajua zawadi siku zote inapotolewa inabidi wapate watu wote. Ikitokea nimewapa nyinyi alafu mdogo wangu mkaja kumpa baadaye, ataona kama nyinyi niliwapendelea. Hii ni kama surprise, inabidi muwepo wote ndio niwape zawadi.
Kakaikuta kakwake katakuta.
Tufanye kitu kimoja mjomba, mimi simu yangu sasa hivi imeisha chaji. Nataka mke wangu ampigie mdogo wangu aje.
Mpigie haraka bwana.
Nimpigie?
Kapigie tuje tugawane hapa bwana. Ah.
Mpigie.
Sherehe sherehe utamkuta kamwana sio kakwako tena. Kanaita.
Eka. Alo?
Wewe ulikuwa wapi? Kuzurura zurura tu sasa tupate kazawadi hapa unachelewa chelewa. Ndio mpaka mambo hayo.
Mjomba, kabla ya yote mimi nataka nikwambie kitu ambacho wewe unafahamu. Na hawa wawili, yani mke wangu pamoja na mdogo wangu, walikuwa hawajui kama mimi na kifahamu. Hawa wawili unawaona hapo wana mahusiano ya